Baada ya tangazo la rais la kuitisha usajili upya wa wahudumu wa bodaboda, hisia mseto zinazidi kutolewa kutoka kwa baadhi ya wahudumu wa bodaboda, wengi wakihisi kuwa hawastahili kuhukumiwa kwa makosa ya wahudumu wachache.
Sekta ya bodaboda ugerie tu gutunyitirira tutige gutwaragwo muno ni thirikari.
Wengi tuliozungumza nao wanasema kuwa wana shauku kuhusu ni vipi serikali itatofautisha kati ya wanabodaboda na wakora.
Tuko na wenye walikuwa wamefutwa kazi na wamekuja kwa sekta ya pota. Hao wanaitwa pota, lakini ikifika masaa fulani si pota. Tutafanyaje ama tutatumia mbinu gani ndio tujue watu kama hao na tumalize hii uhalifu?
Pia walieleza hofu kuwa hatua hii itapelekea wizi wa bodaboda zao na watu wanaojidai kuwa polisi.
Now that serikali imesema kuna crackdown ya bodaboda countrywide, na hii ndio nafasi unapata wahalifu wanatumia sana, kwa sababu mtu akikushika utatoka umwachie pikipiki bila kuelewa yeye ni afisa ama si afisa. Pia wakuja kwa ile uniform ile yenye sisi tunaweza identify au ni makarao wanakuja kushika na watushike tujue tumeshikwa na serikali na pikipiki itapatikana pahali pazuri. Asante.
Wahudumu kutoka kaunti ya Mombasa wameunga mkono uamuzi wa rais kwa kushutumu wahuni wanaojificha katika biashara ya bodaboda.
Nasema kwamba wale si wanaboda hao walifanya kitendo hawafai kuwa kwa hii system. Wakamatwe, waende kotini, wajibu mashtaka.
Pia walidokeza kuwa kama muungano wa wahudumu wa bodaboda mjini Mombasa wako tayari kuweka hadharani sajili ya wahudumu wote ili kuwapata wale ambao hawajasajiliwa katika muungano wowote.
Vile rais alisema ya kwamba bodaboda isajiliwe upya, sisi tulifanya mwezi 5 iliyopita. Kama nataka record ya bodaboda ya Mombasa County, we are ready. Aongee na county commander, aongee na county commissioner to deliver even today, kwa sababu iko kwa system yetu, area ajue ya kwamba watu ambaye wanafanya kazi boda Mombasa na
Kwengineko, wahudumu wa bodaboda kaunti ya Bungoma wamedokeza kuwa hatua ya kusajili wanabodaboda upya itasaidia kutofautisha wanaofuata sheria na wahuni.
Ikifika hapo mahali kiongozi wetu alisema kwamba waregister upya watu, mimi ninaweza kubaliana na hiyo, sababu ukweli wa mambo ni kwamba wakati wanaregister watu upya itaonekana kwamba huyu mtu amefanya hivi, huyu mtu amefanya hivi, huyu mtu hajatenda ubaya, huyu mtu ametenda ubaya.
Ingawa wahudumu wengi waliunga mkono uamuzi wa serikali, wengine wangali na shauku. Wengine wao walisita kumuunga mkono rais kwani walikuwa na maswali ya jinsi serikali itahakikisha usalama wa abiria wao barabarani baada ya kisa kama cha Ijumaa.
Na kama serikali mmeongelea juu ya mimi kama mwanapotapota kuvaa helmet, kuvaa reflector, kuvaa viatu, nikuwe na license, nikuwe na insurance. Na huyu abiria ambaye nina pepa hamchaongelea kwake, ambaye alitendewa unyama kama ule, yeye naye inafaa akuwe na nini na nini. Kwa yule abiria ambaye saa hii tunaongelea kwake, kwa maana tumeongelea tu kwa mwanapotapota, lakini tumesahau kuna mwathiriwa ambaye aliathiriwa, tunamsaidia aje?
Ilani ya rais inamaanisha kuwa wanabodaboda watahitajiwa kujisajili upya kote nchini. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Ruben Caleb.
Power! Bas! Power! Power! Bas!